Kwanza nimewapongeza kwa juhudi za kuongeza uzalishaji Kilombero hasa na Kagera, nimeahidi nitaenda kuwatembelea. TPC tayari wanafanya vizuri sana, na Mtibwa niliona kuna harakati zinaendelea pale nzuri za kutia matumaini katika uzalishaji wa sukari, kwa sababu sisi tunaamini kwamba nchi yetu haitokuwa salama bila kuzidisha uzalishaji wa ajira kwa vijana wetu, na uzalishaji wa sukari hapa unaongeza ajira kwa vijana wetu, unaongeza soko kwa wakulima wa miwa. Kwa hiyo kila sekta ambayo inaweza kuzalisha ajira tunataka tuilinde ili izalishe zile ajira kwa vijana wetu, na ajira ni kilio kwa kila mtu. Mara nyingi watu wanapiga kelele kwamba mtoto amaliza shule, amaliza chuo, hajapata ajira. Kwa hatuwezi kufanya uzembe kwenye sekta hizi tukaacha kusimamia upanuzi na uwekezaji kama anavyoelekeza Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba tusimamie uwekezaji uongezeke katika nchi yetu. Tukawa na sera ambazo zinayumba yumba alafu matokeo yake wakaacha kuwekeza zaidi. Walitueleza wakati sukari inaingizwa na wachuuzi na wafanyabiashara wa kawaida, walipata shida sana kupata fedha kutoka kwenye mabenki kwa ajili ya upanuzi, kwa sababu ilikuwa inaonekana kwamba hawezi kupata faida ambayo inatakiwa. Na huu utaratibu uliendelea kwa muda mrefu, na baadhi yenu mtakuwa mnafahamu kwamba sukari imekuwa ni swala kaa la moto, imewahi kupelekea mawaziri wengine wakaachishwa kazi kwa sababu tu ya uingizaji holela wa sukari. Lakini serikali ya awamu ya tano ilivyoingia madarakani, baada ya kufanya tathmini, iliona ni muhimu haki ya kuingiza sukari, yani kukiwa na pengo la sukari, ile haki ya kuingiza sukari likabidhiwe kwa wanaozalisha sukari, na wanaambiwa ni kiwango gani cha sukari unaingiza. Kwa hiyo hata kama wakitengeneza faida, wawekeze zaidi katika upanuzi wa kuingiza sukari. Na tangu tuanze kufanya vile, tumeona pengo la sukari limepungua sana. Kuna wakati tulikuwa tunaingiza takriban tani 144,000. Tumeendelea kupungua taratibu mpaka mwaka huu uingizaji wa sukari umefikia, pengo limekuwa tani 40,000 kwenye nchi yetu. Na kama nilivyosema hapa karibuni, naona uwekezaji umeongezeka kiasi kwamba huenda Bagamoyo Sugar kaanza kuzalisha sukari mwakani. Tuna Mkulazi na Mbigiri pale huenda tukaanza kuzalisha, na juhudi za upanuzi na uzalishaji zinazofanywa na viwanda vingine vikapunguza sana ili pengo, huenda likaondoka kabisa mwakani, kwamba ikawa mwakani ikawa ni muda mara mwisho sisi kutoa vibali vya kuingiza sukari hapa nchini. Kwa hiyo nimewahakikishia kwamba tutaendelea na kusimamia sheria, kwa sababu ni sheria. Sheria yetu ya nchi inasema anayeruhusiwa kuingiza sukari hapa nchini, anayeruhusiwa kuingiza sukari hapa nchini wakati tukiwa na pengo la sukari ni mzalishaji wa sukari peke yake. Kwa hiyo ni sheria, sio utashi wa waziri, sio utashi wa katibu mkuu, sio utashi wa mtendaji mkuu wa bodi ya sukari. Na sheria hii imetusaidia kuona upanuzi wa uzalishaji wa sukari hapa nchini. Kwa hilo nimewahakikishia, na tumekuwa na mazungumzo mazuri. Wamezungumzia masuala ya kanuni, kuangalia vizuri kanuni ili ziwe wezeshi zaidi katika upanuzi wa sekta hii ya sukari. Tumekubaliana kwamba tutatengeneza mfumo wa kuzipitia hizi kanuni kwa pamoja na tutawashirikisha kikamilifu. Tena hayo nayo ni maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba tunapofanya maamuzi kama haya, kanuni, sheria na kadhalika, tuhakikishe kwamba wadau wote wanashirikishwa ili kile tunachokuja kukipeleka pengine bungeni au kinasainiwa na waziri kama kanuni kisainiwe bila kuumiza mdau yeyote. Kwa hiyo kutakuwa na fursa ya kutosha kujadili na Bwana Sefu hapa ndio kiongozi wa wadau hawa. Tumehakikisha kwamba tutakaa na nyinyi, tutajadili na hatimaye ile kanuni kule mwishoni kabisa, katibu mkuu tulisema tutakuwa na kikao kama hiki na wadau wengine, kwa sababu wakulima wa miwa ni wadau, walaji wa sukari ni wadau, wasambazaji wa sukari iliyozalishwa ndani ni wadau wetu. Kwa hiyo tutajitahidi kuwashirikisha wadau wote, lakini primarily tunataka wale ambao wanazalisha tuwajengee mazingira ili waongeze uzalishaji wa sukari. Sasa nitoe wito kwa wale ambao wanapeleka maombi kila siku kwenye bodi ya sukari. Maombi ni mengi mno, wanaleta maombi mengi mno, wanaleta maombi ya kutaka kuingiza sukari kutoka nje. Moja, sheria hairuhusu na tutasimamia sheria. Lakini pili, haina mantiki sisi kuendelea kuingiza sukari hapa na kuhatarisha uzalishaji wa sukari hapa nchini. Itatusaidia nini? Vijana wetu wanahitaji kazi, wakulima wa miwa wanahitaji mahali pa kuuza miwa. Kwa sisi tutasimamia sheria. Hakuna mtu ambaye sio mzalishaji wa sukari ataingiza sukari. Namba moja. Namba mbili, Hakuna mtu ataingiza sukari kipindi ambacho uzalishaji unaendelea. Tunayo sukari ya kutosha hapa nchini. Tuna kiasi gani kwenye magodauni yetu sasa hivi?
Zaidi ya 70,000.
Zaidi ya 70,000. Itakuwa ni nini sisi kwenda kuagiza sukari nje na sukari iko kwenye magodauni hapa, halafu tukatuma message kwa hao mafinanciers ambao wanatoa fedha kwa ajili ya kupanua Kilombero Sugar, kupanua Kagera Sugar, kwamba tunarudi tena kuingiza sukari holela hapa nchini. Naomba Watanzania wenzangu wafanya biashara, sisi tungependa biashara yenye faida wafanye, lakini ya sukari tuache, kwa sababu ina madhara makubwa. Kweli ni faida kubwa sana kuingiza sukari, kuna faida kubwa sana. Yaani mtu ukipewa kibali sasa hivi kwenda kuagiza sukari kutoka nje utapata faida kubwa sana. Na sisi tunapenda wafanyabiashara watengeneze faida, lakini sio kwenye mazingira ambayo yanaondoa ajira kwa vijana wetu, yanaondoa soko kwa walimaji wa miwa yetu. Kwa hiyo moja, sheria haijabadilishwa, sheria iko pale pale, na mimi ndio msimamizi wa sheria. Kwa hiyo msimwangaishe sana Profesa Bengesi hapa mkaanza kumchukia kwamba yeye anakataa kuwapa ruhusa kuingiza sukari. Sheria haimruhusu na hainiruhusu mimi kuingiza, na hatutobadilisha hiyo sheria. Hatutobadilisha sheria kwamba sasa tutaingiza sukari kwa utaratibu ili kuwekeza zaidi hapa nchini. Kwa hiyo sheria hiyo haibadilishwi, haibadilishi, hatutaibadilisha ng'o. Na wawekezaji tutaendelea kuwawekea shinikizo. Seif. Sasa wewe rafiki yangu tutaongea kirafiki, lakini usipoendelea kupanua uwekezaji kwa kweli sisi tutakusema.